Kujenga fiziki nzuri, sio kwa sababu tu ya wanaume, hapana, hata wanawake wakiwa wanaenda gym labda kutaka kutengeneza shape katika misuli ya mapaja na makalio, testosterone inakuwa ina umuhimu mkubwa sana. Hello guys, mambo vipi? Ni mimi Benson Godfrey, your best fitness coach in Tanzania, na leo tutaongelea kuhusiana na swala zima la homoni ya testosterone, umuhimu wake na namna ya kuweza kuongeza katika mwili. Na kwa kuanza kwanza ni bora niongelee kuhusiana na swala zima la hiyo homoni ya testosterone. Na kwa kuanza naweza kusema homoni ya testosterone ni homoni ambayo ni inatoka kwenye jamii ya homoni za kiume ambazo zinaitwa androgen, na kazi yake kubwa ni kuweza kujenga katika zile sexual characters ama kujenga zile tabia za kiume ambazo naongelea kama deep voice, kuongeza sex drive ama kuongeza uwezo ama kiwango cha kuweza kujamiana na kuweza kujenga misuli na vitu vingine kama hivyo. Hata kama homoni hii ndio inapatikana sana kwa wanaume, lakini pia kwa wanawake pia inapatikana kwa kiwango kidogo, kwa sababu hizi homoni mbili ambazo zinapatikana, estrogen na testosterone, zinapaswa kuwa katika level ambazo zinaweza kushabiana, zinaweza kuwa level ili kuweza kujenga katika characters ama tabia za kiume na tabia za kike. Lakini kwa nini hasa sasa tunaongelea kuhusiana na swala la testosterone? Umuhimu wa testosterone katika mwili wa mwanadamu ni kwamba inamsaidia mtu kuweza kujenga, kuwa na afya nzuri ya mifupa, misuli na hata pia kuweza kujenga hasa hasa uwezo wa mwanaume kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya tendo la ndoa, kuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na mtu ambaye hana testosterone kwa kiwango kikubwa. Na pia testosterone kwa hasa sasa, mimi leo naongelea hili swala la testosterone kwa sababu tunagusa sana sana kwenye kujenga misuli kwa hasa sasa watu ambao wananyanyua vyuma na watu ambao wanataka kujenga fiziki nzuri, sio kwa sababu tu ya wanaume, hapana, hata wanawake wakiwa wanaenda gym labda kutaka kutengeneza shape katika misuli ya mapaja na makalio, testosterone inakuwa ina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kuanza hivyo, nadhani tayari umeshajua umuhimu wa testosterone kwako, na sasa tuweze kuongelea kuhusiana na jinsi unaweza kuongeza kiwango cha testosterone na vitu ambavyo vinaweza sana sana kuweza kupunguza kiwango cha hiyo homoni ya testosterone. Kwa kuanza, naweza kusema kwamba homoni ya testosterone inaweza kuongezwa kwa kupitia vyakula na hata kupitia activities. Na nikiongelea kuhusiana na vyakula, naongelea sana sana kuhusiana na vyakula ambavyo kama samaki. Kuna nikiongelea samaki, naongelea samaki ambao wanakuwa na mafuta mengi kama mfano sangara. Ni kwamba samaki wenye mafuta mengi kama sangara ambazo ni omega 3 fats na unaweza kukuta kwamba inapatikana kwa wingi kwa samaki ni kwa sababu inapatikana virutubisho vingine kama zinc, inapatikana virutubisho vingine kama vitamin D ambavyo ninaweza kusema ni kati ya components ambazo zinatumika kujenga testosterone kwa kiwango kikubwa. Na hata pia tukija kuongelea kuhusiana, tukiacha pia masuala ya samaki, tunakuja kuongelea masuala mazima ya mayai. Kwenye mayai tunaongelea kuhusiana na uwezekano wa kupatikana kwa mafuta ambayo ni mazuri ambayo yanapatikana yanaitwa cholesterol. Na nikiongelea cholesterol naongelea HDL, siongelea LDL. Nikiongelea mafuta hayo ni mazuri sana kwenye kuongeza kiwango cha testosterone katika mwili. Na hata pia vitamin D pia inapatikana katika egg yolk au tuseme kwenye kiini cha yai, ni kitu ambacho ni essential sana kwenye kujenga testosterone katika mwili. Na pia bila kusahau kuna nyama, baadhi ya nyama, lakini sana sana nitaongelea nyama nyekundu, red meat. Na kwenye red meat nitaongelea nyama kama ya ng'ombe ambayo inakuwa kwenye, ukipata red meat unakuta mara nyingi inakuwa ina kiwango kikubwa cha zinc ambayo nayo ni muhimu sana kwenye kujenga testosterone katika mwili. Na hata pia kinakuwa kina kiwango kikubwa sana cha cholesterol ambayo ni nzuri katika mwili. Najua watu wengi wanasema wanadhani kwamba nyama nyekundu ni mbaya, labda inaleta gout na nini, lakini pia unatakiwa ufahamu kwamba kila chakula kilichokuwepo kina uzuri wake katika mwili kikiwa kinatumika ama kinaliwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo ningeshauri watu kwamba waweze kuconsider vyakula hivyo, ni vyakula vya msingi sana ili kwamba mtu aweze kuongeza kiwango kikubwa cha nini, testosterone. Na tukitoka hivyo, tukitoka kwenye upande mzima wa chakula, pia unaweza kuongeza testosterone kwa njia ya kuweza kufanya mazoezi. Tunafahamu kwamba mtu ukifanya mazoezi una boost hormone inaitwa growth hormone, ambayo pia Ukipatikana kwa wingi inamaanisha pia kiwango cha testosterone pia kinaongezeka, na sio mazoezi tu ya tofauti tu ambayo labda kusema kufanya labda aerobics dances wala mazoezi ya yoga, hapana. Naongelea mazoezi ambayo ni resistance training, na kwenye resistance training naongelea kwamba masuala mazima ya kuweza kunyanyua uzito. Kama mtu anaweza kunyanyua uzito, na hata sio lazima uwe mzito mkubwa, ni uzito mdogo, inaweza ka boost testosterone kuongezeka katika kiwango kikubwa, na hivyo kuweza kumsaidia yeye kuweza kupata matokeo mazuri na mwili wake kwa umejengeka vizuri. Na tukitoka hapo tuongelee swala zima la vyakula ama vitu ambavyo vinaweza kupunguza kiwango cha testosterone katika mwili. Na kwa kuanza kabisa tuongelee kuhusiana na vyakula, na katika vyakula naomba niongelee swala zima la vitu vitamu na wanga. Nikiongelea hivyo vitu, tunafahamu wote kwamba vyakula vya wanga vina tabia sana sana kuongeza kiwango cha insulin, na tunafahamu kwamba insulin ikiongezeka katika mwili inamaanisha kiwango cha testosterone lazima kiwe kinashuka, na hata pia growth hormone inakuwa kiwango chake kinashuka. Kwa hiyo ili kupata uwiano mzuri na kuongeza testosterone inamaanisha kwamba watu tunatakiwa tujitahidi sana kupunguza vyakula vya wanga. Naongelea kuhusiana na hizi refined carbs, naongelea kuhusiana na mchele, naongelea kuhusiana na ungano, naongelea vyakula vyote ambavyo unajua ni vya wanga, hivi ambavyo viko hata hizi chips, hizi fast foods zote hizi. Tunatakiwa tujitahidi sana kwa asilimia kubwa, kama uwezi kuacha ule kwa kiwango kidogo, ili kwamba kuhakikisha kwamba insulin resistance isitokee katika mwili wako, kwamba insulin isijijenge kwa kiwango kikubwa na isitumike afu testosterone ikawa iko chini. Sasa tukitoka kwenye swala zima la chakula, tuende kwenye swala lingine ambalo ninajua watu wengi sana wanalichukulia kwa kama slight, yani kitu ambacho ni kidogo sana, lakini ni kitu cha msingi sana, ni stress. Stress ikiwa katika asilimia kubwa inamaanisha kwamba inapelekea kiwango cha cortisol ama stress hormone kuzalishwa kwa kiwango kikubwa. Na stress hormone ikizalishwa kwa kiwango kikubwa inamaanisha kwamba mtu kiwango cha testosterone katika mwili kinalazimika kushuka, na kikishuka inamaanisha kwamba mtu akiwa anapatikana na kiwango cha testosterone cha 300 nanograms per deciliter inamaanisha kwamba mtu tayari ana kiwango kidogo cha testosterone. Na cortisol ina uwezo mkubwa sana wa kuishusha iko kiwango cha testosterone kwa asilimia kubwa kama mtu atakuwa anashindwa kumanage stress. Kwa hiyo ni vyema sana mtu atafute namna ya kuweza manage stress, na hiyo ni inawezekana kwa kufanya tahajudi, nikimaanisha meditation. Naweza kusema kwamba ukafanya normal walking, kujitahidi sana kucontrol msongo wako wa mawazo. Kwa hiyo iko ukitoa swala zima la stress, kuna swala lingine pia ambalo watu pia wanalipuuzia kwa asilimia kubwa sana. Na katika swala hilo ni swala la kupata usingizi ama kupata muda wa kupumzika kwa kiwango kizuri. Na ninaongelea kwamba average time ambayo mtu anatakiwa kupumzika ni kuanzia masaa 6 mpaka masaa 8. Unakuta mtu mwingine shughuli zake zinambana kana kwamba anashindwa kupata muda wa kupumzika, na hii inapelekea kwamba mtu huyo kuwa na katika hali mbaya sana ya kimorfolojia, na naongelea kwenye swala zima pia hata kisaikolojia pia. Na namaanisha kwamba mtu ambao anakuwa na kiwango kidogo cha sleep, na maanisha growth hormone na testosterone lazima katika mwili wake unashuka, na hiyo ni tafiti ambayo imefanyika 2006. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kiwango cha usingizi wako na kupumzika kwako kitaditamani pia kiwango cha testosterone ambacho kiko katika mwili wako. Kwa hiyo mpaka hapo na imani kwamba umejifunza na utaweza kufanyia kazi kitu ambacho umejifunza hapa, na pia utaweza kuelimisha watu wengine pia. Na kama umejifunza, naomba uweze kugonga like na usubscribe kwenye channel yetu kwa content nyingine kama hizi. Na kwa kitu kingine ni kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwa namba inaonekana chini ya screen ambayo ni 0653009477. Kwa hiyo until next time, naomba stay fit na kuwa fit.